Kaya 21 za mwanzo kabisa zilizojitokeza kwa hiari bila shuruti kuondoka katika hifadhi ya Ngorongoro kuunga mkono juhudi za serikali za kuhifadhi eneo hilo ndio zinaondoka sasa kuanza safari ya kwenda Handeni mkoani Tanga kwenda kuanza maisha mapya.
Namshukuru sana mama yetu Rais Samia. Kwa kweli mimi kama binafsi, yani nashukuru sana, sijui nimwambieje, ila kiukweli sina cha kumpa, sina cha kumwambia zaidi, namwombea kwa Mungu.
Namuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana kwa hapa alipofikia, kwa sababu ametuambia ukweli na hii ndio ukweli. Tutakuwa huru, tutaenda kupigania maisha yetu. Hata watoto tutakaowazaa watajua kulima, watajua kufanya shughuli zingine, na watakuwa ni watu ambao wanaweza kujitegemea.
Tunaondoka kwa hiari yetu wenyewe, tunaenda mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Msomera. Kweli tumefurahi kwa sababu tulipokuwa kwenye hifadhi kuna mambo yalikuwa yametubana, lakini kule sasa serikali yetu imetuwezesha, tunaenda kupata makazi mapya, tunaenda kushughulika na mifugo, kilimo, biashara. Kweli tumepata fursa nzuri sana. Tunamshukuru mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru sana.
Zoezi hili la wananchi wa Ngorongoro kwa fursa hii iliyotolewa na serikali, ambao wana hiari, naomba nirudie, ambao wana hiari na kwa dhamira zao wenyewe za dhati binafsi na kwa familia zao. Na mimi ningeomba wananchi mseme, kuna mtu hapa kasukumwa au kalazimishwa? Kama kuna mtu kalazimishwa au kashurutishwa au kasukumwa, basi aseme, kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan muongozo wake kila siku kwa viongozi na watendaji wa serikali, lisifanyike jambo lolote la shuruti, la kusukumana, la lazima. Wananchi lazima waelewe kila ambacho chema serikali inawatakia.
Kutoka makao makuu ya eneo la mamlaka ya uhifadhi la Ngorongoro, Fred Mwanjala.